Juma, wewe ulikuwepo kwenye msafara.
Nimekuwepo.
Kwa hiyo tukuhoji wewe.
Kwamba
Usikuwepo kwenye msafara, ulienda kufanya nini?
nimekuwepo. Kumsindikiza.
Kumsindikiza?
Kumsindikiza?
Alikuwa anaenda Serengeti lakini anapitia Dodoma makao makuu na tukampeleka bungeni.
Aha.
Ameona bunge letu na ameisifia.
Wewe unaelezeaje ziara ya Rio kama mwandishi wa habari ambaye ulikuwepo kwenye ziara?
Ziara yake yote tangu amekuja?
Ndio, wewe si ulikuwepo jana? Wewe unaielezeaje ujio wake Rio? Wewe kama mwandishi wa habari unauelezeaje?
Ni fresh tu. Yaani Rio ametuheshimisha.
Aha, kivipi?
Ametupa
Watu wanakusikiliza Juma. Wewe ni mwandishi na ulikuwepo kwenye msafara.
Si ndio hii umeniuliza hata sijaanza.
Elezea ujio wa Rio tangu amefika, na jana wewe ulikuwa naye kwenye safari, mpaenda umempeleka mpaka Serengeti umesema, sio?
Mimi nilishia njiani nikasema wacha nirudi.
Umeishia wapi? Njiani ni wapi?
Dodoma Airport pale.
Umeishia Dodoma Airport. Kwa kipindi hiki ulichokuwepo naye hapo wapo masaa matatu kwenye train, umeingia bungeni?
Niliingia.
Uliingia. Bungeni. Rio yeye anavyoiona nchi, anavyoona maendeleo ya anavyoona maendeleo ya nchi, anavyoona maendeleo ya michezo kwa sababu ni mwanamichezo, more special soccer.
Akaonana mpaka na waziri mkuu,
Na wewe unavyofikiri kwa kuwa kwako mwandishi wa habari, ujio wake unauonaje? Una impact na ni zipi?
Sasa unajua kwenye impact hapo ndo nitapata mashaka kidogo.
Maswali ni mengi nimekuuliza. Kwa hiyo wewe elezea ujio wake wote, safari ilivyokuwa, na unaona Tanzania ita achieve nini kwa ujio wake, itapata impact gani?
Unaweza ukanipa muda kidogo?
Karibu.
Nilikuwa nasema kwamba unaweza ukanipa muda kidogo tu wakati tunaanza hapa, yani nifikirie, nipangilie vitu vyangu sasa.
Juma, umesafiri, umeenda na treni, umeishia, umeenda bungeni, umekwenda mpaka airport, bado wewe ulikuwa unasafiri hujui chochote kwenye huo msafara.
Ndio. Anajua chochote najua.
Ndio hicho sasa watu wanataka kusikia hicho chochote unachojua. Karibu.
Fanya presentation.
Karibu. Karibu.
Rio safari yake imekuwa nzuri. Unaona imekuwa nzuri.
Nzuri kwa namna gani?
Nimependa amekutana jana na malegend pia. Unaona malegend wachezaji wa zamani.
Ndio.
Lakini sasa jemedari, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Mimi ninakuomba lakini wewe ni ndugu yangu. Nipe dakika hata tatu.
Hapa tuko kazini, achana na mambo ya undugu. Wewe ni mwandishi wa habari, sisi ulienda kutuwakilisha. Tunakuhoji ili wanaotusikiliza, wanaolipa bili wasikie wewe ulikuwepo unatuwakilisha.
Kama roho inakataa. Kama roho yangu inasita.
Roho inakataa, ulienda kazini, roho inakataa kwa nini?
Wewe si unatoa mlolongo wa mambo jinsi ambavyo yalikuwa.
Jana tumemsikia Sara, si ulikuwa na Sara? Sara tulimpigia simu. Akatuelezea. Wewe tuko na wewe hapa live tunakuuliza.
Bwana. Sawa. Bwana, unajua jambo lile lilikuwa kubwa sana.
Karibu. Aha.
Jambo lilikuwa kubwa sana na mimi nimependa Rio namna ambavyo amesema ameona vipaji.
Ndio.
Na sisi tunakaa hapa kila siku tunasema vipaji tunavyo. Manake Rio ameona vipaji na yuko tayari kushirikiana na Watanzania na serikali kupitia Wizara ya Michezo kuendeleza hivyo vipaji.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi cha kwanza nimeona impact kwamba future is bright.
Okay.
Hivi vipaji atakaporudi Uingereza na mawasiliano yanaendelea, tunaweza tukaona vijana wetu wanaanza kwenda nje.
Mawasiliano na nani?
Si.